If you often hear how much bright you are or how much good you are, no matter how you resist it, you start believing it. Sio maneno yangu, ni maneno ya Ben Carson. Naitwa Amos Mulebusi. Hujambo, karibu sana In Page Podcast, na leo jukumu langu kama kawaida ni moja tu, ni kukueleza namna gani utaweza kuapply knowledge uliyoipata kwenye kitabu kinachojulikana kama vile kinachojulikana kama vile The Gifted Hands. Namna gani utaweza kuapply knowledge uliyoipata kutoka kwenye The Gifted Hands katika mazingira rahisi kabisa ya Mtanzania wa kawaida, mtoto wa mama Kizimkazi. Utawezaje kuapply knowledge uliyoipata humu? Kama nilivyoanza kutangulia kusema kwamba Ben Carson anakuambia kwamba if you often hear how bright or how good you are, no matter how you resist, you start believing it. Ben Carson hapa alikuwa anasema kwamba kuna nyakati katika maisha yake alivyo watu walikuwa wanamsifia sana, unajua he was very bright baada ya kutoka kuwa dull student, so alianza kuwa anajisikia, yani akaanza kujisikia fulani kama vile anaamini kwamba he is really good, kitu ambacho akaanza kupata ego fulani. Unajua ego nini? That's a topic for another day. Sasa tuende moja kwa moja jinsi gani ambavyo unaweza kuapply knowledge ulizopata kutoka kwenye kitabu hiki hapa kwa Mama Kizimkazi. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kukiapply kwanza kabisa ni kwenye kufanya kuinvest katika elimu yako. Naposema kuinvest, sina maana tu invest in terms of pesa, lakini namaanisha kwamba invest in terms of time, in terms of commitment. If you are a student, make sure that you learn. Na unavyo learn hakikisha kwamba vitu ambavyo unajifunza unavifahamu. Yaani ukiwa mwanafunzi ngoja nitumie lugha rahisi kabisa ili kusudi uweze kunielewa uwai chapchapu katika Oktoba. Ninachomaanisha ni kwamba ukiwa mwalimu kwa mfano, eti ukiwa mwalimu, ukiwa mwanafunzi kwa mfano, ukiwa mwanafunzi wa ualimu, hakikisha you really know what you are doing, hakikisha unajua kufundisha. Ukiwa ni mwalimu labda ni electrical engineer, hakikisha basi unajua kutengeneza hata vi simple circuits, unajua yani learn. If you are in school, learn, devote your time, learn, ndo muda wako wa kujifunza. Ushanifahamu? It's too sad kufind labda mwanafunzi electrical engineer unashindwa kuwasha hata multi switch. Nisingie huko. Kitu cha kwanza ndio hicho, lakini kitu cha pili Ben Carson alichotufunza na ambacho unaweza ukiapply hapa kitu hicho bana, kuna mwishoni kabisa wa hichi kitabu, mwishoni amezungumzia kitu kinaitwa the Think Big. Think Big ni formula yake ambacho ndio hicho kitabu kinachofuata kwenye series baada ya kuandika Gifted Hands. Sasa katika Think Big kuna ile T moja ambayo imenigusa sana. T Ben Carson anaidefine kama talent. Na navyosema talent inamaanisha ni talanta au kipaji. Sasa kipaji hiki watu wengi wamekuwa wana define kipaji kama labda uwezo wa kucheza mpira, uwezo wa kuimba mziki, wa kudance, lakini Ben Carson amedadavua vizuri sana talent. Talent anasema ni kitu chochote ambacho unaweza kukifanya bila kutumia nguvu. Sio lazima yawe mambo ya kisanaa, sio lazima iwe mpira, sio lazima iwe mziki. Unaweza ukawa una uwezo, kwa mfano ametolea mfano kwamba unaweza ukawa una uwezo wa kufanya mahesabu ambao watu wengi wanayashindwa kiurahisi. Na unavyogundua talent yako, talent ndio itakayo kuwezesha wewe kujua unatakiwa ufanye nini katika maisha yako. So if you are a student, bado haujafikia wakati wa kuchagua career, unaweza ukajitafakari ukaona ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya kwa urahisi. Ben Carson yeye anaamini katika doing your best. Yaani in everything you do, make sure that you do your best. Kama wewe ni mfagiaji, hakikisha unafagia the best. Ushanifahamu? Yaani kama wewe labda ni mwimbaji, hakikisha unaimba the best. No matter unafanya kitu gani, always do it the best. Sawa? Hiyo ni talent. Lakini kitu kingine, kwa sababu nakimbizana na muda, chap chap, spidi mbio ya kuenda kutiki. Yaani kitu cha tatu ambacho unaweza ukajifunza humu ni decision making skills. Ben Carson amekuwa ni mtu ambaye amenipa focus sana ya kufanya decision making. Katika vitabu vyake anajaribu kuongelea situations mbalimbali ambazo zinakuweka wewe katika tuseme kama vile dilemma, sehemu ambayo unaweza kufanya decision. Kwa mfano, alivyokuwa anafanya hiyo operation yake ya kutenganisha mapacha kwa mara ya kwanza, alifanya decisions, alikuwa anaangalia what if tukiwaacha nini kitatokea, na tukifanya nini kitatokea. Katika decisions zake nyingi alizokuwa anafanya, alikuwa anaangalia, kwa mfano unakuta labda Operation ina involve maeneo ya ubongo, anajiuliza nikiacha huyu mtu yuko kwenye riski ya kufa, which means that nikiacha lazima atakufa, na nikifanya kuna uwezekano atakufa, lakini hata akifa nitakuwa nimejaribu, of which hata nisipojaribu lazima atakufa. So you can use that knowledge kufanya a different decisions kwenye maisha yako. So far so good. Hivyo ni vitu vichache sana ambavyo unaweza kuviapply. There are a lot many. Na when it reaches to Ben Carson, ni mtu ambaye ameyagusa maisha yangu in a different ways. So naweza nikasema niongelee kitabu chake hata in a year. So I guess this will be our last episode kwa hichi kitabu. If you have any comments or any suggestions, ni kitabu gani kifuate, I may consider it, though we have a roadmap for the year, lakini I may consider it as a fan request. So as kawaida, do what you do best. Karibuni sana In Page Podcast.